Mazingira ni kila kitu kinachomzunguka mwanadamu katika maisha yake. Inapaswa tutambue kuwa mazingira ndiyo chanzo cha matokeo ya afya yako. Hii ina maana ya kwamba afya yako ndiyo mazingira yako na mazingira yako ndiyo afya yako. Unaposhindwa kutunza mazingira, basi yapo mambo mengi sana yatajitokeza, mfano magonjwa, vifo, migogoro na kadhalika. Sasa leo bana, tunatembea na pointi ya magonjwa. Tayari homa za matumbo zipo mtaani, kwani watu wanateseka na kupungukiwa na amani juu ya hili.
Naitwa Sharifu Omari Hamisi, ni mkazi wa Msamvu. Jamani, kuna ugonjwa wa kipindupindu. Huu ugonjwa ni upo kwa sababu mimi na mdogo wangu ambaye yeye ameathirika na ugonjwa huu wa kipindupindu. Moja ya dalili ya ugonjwa wa kipindupindu ni kujikuta unachoka sana, muda mwingine unaharisha mara kwa mara, pia unatapika mara kwa mara. Kwa kweli huu ugonjwa jamani ni ugonjwa hatari sana, kwa sababu unaweza ukakupelekea mtu kufa. Kwa hiyo nawashauri kama watu au kama jamii muweze kuchukua hatua mnapoona dalili za ugonjwa huu. Na washauri sana muweze kufanya usafi kwa sababu ni jambo muhimu sana, kwa sababu ukifanya usafi utapokana na ugonjwa huu. Pia nawashauri sana mle vyakula ambavyo vinakuwa na joto au vimeshapikwa vizuri. Kwa hiyo nawashauri hivyo, asanteni sana, Mungu awaongoze.